Nilivyosema, mradi wetu unaitwa Backbone Transmission Investment Project na hii ni awamu ya pili ya mradi, na mradi wetu ulianza mnamo mwezi Machi 2018 na tunatarajia kumaliza mwezi Septemba tarehe 30 Septemba mwaka huu. Mkandarasi anaitwa KC International Limited kutoka India ambaye anafanya ujenzi wa hapa Singida pamoja na Dodoma. Madhumuni ya mradi, na mradi huu ulikuwa na madhumuni ya kwanza ni kuongeza uwezo wa usafirishaji wa umeme kutoka katika vituo vya uzalishaji ambavyo vingi viko maeneo ya Iringa na Morogoro kuja katika matumizi ambayo ni Singida na Shinyanga, Singida, Shinyanga, Arusha na mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Kituo chetu ndio kiko center na kinasambaza mikoa yote hii ya kuelekea kanda ya Ziwa pamoja na mikoa ya huku kaskazini. Ndio kituo chetu ambacho kinatusambazia umeme.
Na timu yako ya TANESCO ya mkoa wa Singida kwenye ratiba yetu ambayo tulifanya jana, leo mmeona ni vizuri tuje tuangalie kituo hiki kikubwa, na mimi nianze kwa kweli kwa kuonyesha furaha yangu kubwa kwamba mimi pia ni miongoni mwa watu wanaoshuhudia uwekezaji mkubwa, na sio tu kushuhudia mwenyewe, naona kilichofanyika site. Kwa jambo la kwanza nataka nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kauli yake kwamba kazi inaendelea, kazi iendelee. Huu ni ushuhuda ambao tunauona kwamba serikali inatekeleza mradi mkubwa wa shilingi za Kitanzania bilioni 120 wa kujenga kituo kikubwa cha kimataifa cha umeme ambacho kitahudumia mikoa karibu yote ya kanda ya Ziwa. Hili sio jambo dogo, ni mradi mkubwa sana. Kwa hiyo nataka tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Singida, kwa sababu katika wanufaika wakubwa itakuwa ni wananchi katika mkoa wetu wa Singida. Jambo la pili, nataka nitumie fursa hii, uwepo wa umeme na hasa kuanzia hata kituo kilichokuwepo wakati ule umedhihirisha kwamba tunao umeme wa ziada katika mkoa wetu wa Singida. Kwa mfano nimeambia wataalamu kwamba mwekezaji mkubwa mwenye kiwanda kikubwa kama cha Mount Meru cha Alizeti ambacho ni kiwanda kikubwa East Africa anatumia 0.9 megawatt, na wawekezaji wote wa viwanda hapo ukiwajumlisha wanacheza kati ya megawati 10 12, lakini upo umeme wa ziada wa megawati 220. Kwa hiyo tunayo access ya umeme mwingi wa kutosha. Ukamilishaji wa kituo hiki utaendelea kuhakikishia eneo hili la Singida umeme wa uhakika ambao hautakatika wakati wote. Kwa hiyo wito wangu kwa wawekezaji wa ndani na wa nje kwamba waje wawekeze katika mkoa wa Singida kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, tunayo ardhi ya kutosha. Hakuna eneo leo katika Tanzania ambapo unaweza ukakuta ukapata urahisi wa eneo wa ardhi ya kilimo, ardhi ya viwanda ipo katika wilaya zetu zote tano, Manyoni, Ikungi, Singida, Mkalama na Iramba. We have enough land. Lakini sababu ya pili, utaona miundombinu ya barabara yote ambayo inatoka Tanga inakuja Kilimanjaro, Arusha inapitia wapi? Hapa Singida. Inayotoka Dar es Salaam Dodoma inapitia hapa Singida. Itakayotoka Mbeya, Makambako, Iringa itapitia Singida ili kusupply bidhaa kwenye kanda ya Ziwa na nchi za kanda ya Ziwa kwa maana Kongo, Rwanda, Burundi. Lakini pia tunajenga barabara kubwa ambayo inaanza kujengwa mwaka huu ya kutoka Mkiwa kwenda Itigi kwenda Mbeya. Kwa hiyo tuna maana wenzetu wa Tunduma, Mbeya, wa Malawi, Mbeya watapitishia bidhaa zao hapa katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo kumbe Singida ni kitovu ambacho ukiweka biashara zako, ukiweka kiwanda chako, unaweza ukasupply bidhaa zako pande zozote za Tanzania, kusini, mashariki, kaskazini na pande zingine zote. Kwa hiyo tunao uwekezaji mzuri. Lakini sababu ya tatu, nadhani wote ni mashahidi kwenye ujenzi wa reli ya kati, standard gauge ambayo tayari ujenzi unaendelea. Sisi mkoa wa Singida ni sehemu ambayo tunafaidika kwamba reli ile kipande cha kwanza cha pili, maana kuna Dar es Salaam Morogoro, kuna Morogoro Makutupora na Singida tupo kwa upande wa pale Manyoni.
Kwa hiyo maana ukitoa bidhaa zako katika laini hii ya barabara kutoka Manyoni kwenda mpaka kule Rambo, unaweza ukasafisha kirahisi kupeleka pale kwenye standard gauge. Kwa hiyo nitoe wito wangu kwa wawekezaji waje wawekeze kwenye shughuli mbalimbali za viwanda, viwanda vya mazao ya kilimo, viwanda vya mazao mbalimbali, wala wasihangaike. Hapa ni mahala penyewe ambapo unaweza ukapeleka bidhaa zako Dar es Salaam, ukapeleka Mwanza, ukapeleka Arusha, na hakika uwepo wa viwanda vingi utatupa nafasi ya kujenga uwanja wetu wa ndege ili ikiwezekana baadaye bidhaa zitoke hapa ziende mataifa mengine bila matatizo. Na mwisho ni wahakikishie Watanzania wote na hasa Wanasingida kwamba ni wajibu wetu sasa kuulinda na kutunza huu mradi na tufanye shughuli zetu zote, lakini tukijua kwamba tuchukue precautions za umeme maeneo yanayotakiwa.